Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hello na karibu Mwendokasi TV, mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again. Wakati familia nyingi ambazo zikijaliwa kupata mtoto huwa wanatafuta majina pengine ya uzao wa ukoo wao ama pengine majina ya watu wakubwa katika nchi ama katika ulimwengu, ni tofauti kidogo kwa Haji Sunday Manara, kwani yeye ameamua kumpa mtoto wake jina la Gharib. Kama utakuwa unafuatilia, mapema wiki hii ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha ya mwanamke wake Ruby, lakini akiwa na ujauzito, na kwenye caption aliweza kuandika kwamba alhamdulillah, mashallah, mashallah, a boy, mke wangu kipenzi amejifungua salama, mtoto wa kiume, na sasa ni rasmi nimeruzukiwa mtoto wa nne. Akaweka emoji fulani ya kushukuru. Hali ya Mairubi ambaye ndiyo mtoto wa kwanza na mwanetu ni salama salmini. E Mola wetu mwenye enzi, tunakukabidhi wewe mtoto wetu kwa ulinzi wako. Allahu Akbar. Akaweka emoji fulani ya kushukuru, akamtagi pia mwanamke wake Ruby ambaye amezaa naye mtoto huyo. So baada ya chapisho hilo katika ukurasa wake huo wa Instagram, comments zilikuwa nyingi zaidi ya 2224, na katika baadhi ya comments ambazo zimo ndani yake ni baadhi ya macelebrity, lakini pia baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga ambao nao walikuja kumuishi na kumtakia heri kwa kupata mtoto huyo wa kiume. Ngoja nikupitishe katika comments. Comments ya kwanza hapa ni ya Bernard Morrison. Yeye alikuja akachapisha andiko ambalo lilikuwa linasema congrats to you all big bro, now I know what you have been doing while typing on social media, iwe mvua iwe jua. Hapa Bernard Morrison anatania kwa sababu ni mtu ambaye always anapenda jokes na vitu kama hivyo. Alikuja pia baadhi ya shabiki kuapply hapo kwa alama ya kicheko kwa sababu Bernard Morrison ni mtu ambaye anapenda masihala. Zuchu naye hakuwa mbali, alikuja kutype akaandika mashallah katika emoji ya love. Hamisi Kigwangala yeye alikuja kuandika kwamba hongera sana comrade, wewe mkeo na mwanenu, Allah amkuze salama, akawe mtoto mwema kwenu na kwa ulimwengu wote, amen. Lakini pia alikuja Petitman underscore wa kuacha akasema hongera sana brother na shemshem, akamtagi Rubina. Mwijaku naye hakuwa mbali, alikuja akasema hongera kwa mahaba haya, jina a mtoto tume, hapa alikuwa anamaanisha kwamba tumpe jina aitwe Mwijaku, hii itapendeza zaidi na ataruzukiwa zaidi, akamtagi Haji Sunday Manara. Alikuja Edok Mwembe ambaye ni mchambuzi akasema mtoto inabidi awe kolo sasa, acha kumchagulia mambo mengine. Alikuja Privadinho ambaye ni mkuu wa kitengo cha maudhui kwa maana digital akasema hongera sana familia. Alikuja Studio Brown akasema mashallah, mtoto apewe jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inshallah. So hizo ni baadhi ya comments za macelebrity ambao walikuja kumpongeza kutokana na kile ambacho Haji Sunday Manara aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ameweza kupata mtoto wa kiume, na mtoto huyo alikuja baadaye kuchapisha katika chapisho lilofuata kwamba atampa jina la Gharib Saidi. Chapisho hilo ambalo alichapisha aliandika caption ambayo ilikuwa inasema tumekubaliana kama tulivyopanga awali, tukijaliwa kupata mtoto wa kiume tumpe jina la Gharib. Ataitwa Gharib Haji Manara Bugatti Junior. Wakati kiongozi wangu anajulikana kama GSM, mwanangu atajulikana kama GHM. Thanks and thanks and thanks again Ruby wangu, wewe ni mwanamke bora katika wanawake bora niliowahi kuwa nao. Ni vile tu mashomvi, uchawi unatupata haraka na tukirogeka tunakuwa kama mazuzu. Umenipa mtoto mzuri wa kiume, nitake nini tena kwako? Yes, ni Gharib Bugatti. Akamtagi Rubina underscore bin Salom kwa maana ya mke wake. Na hata hapa walikuja macelebrity kibao ambao nao walikuja kucomment kutokana na kauli yake ya Haji kwamba mtoto wake wa kiume ambaye ameweza kumzaa atampa jina la Gharib, na hii ni kutokana na mipango ambayo tayari walikuwa wameipanga kabla hata ya mtoto huyu kuzaliwa kwamba kama atapatikana mtoto wa kiume basi atamuita Gharib. Na hii ni kutokana na chemistry ambayo wako nayo kati ya Haji Sunday Manara pamoja na Gharib ambaye ni mkurugenzi wa GSM. So katika comments alikuja Billnass akacomment akasema mwanao akitoa jina lako tu anakuwa GSM, akaweka emoji fulani hivi za kucheka. Gharib Sunday Manara, hiyo H ndo inaweka uzito. Ni kwamba hapa Billnass anajaribu kumwambia Haji kwamba kama mtoto wake ataitwa Gharib Sunday Manara itakuwa noma sana, kwa sababu itakuwa imefanana kabisa na Gharib Said Mohamed GSM, kwa hiyo wote atakuwa ni ma GSM. Hapa alikuja Haji Manara akareply akasema kwa kuwa umesema wewe imepita GSM Gharib Sunday Manara, katika emoji ya fire na kushukuru. Kwa hiyo atutegemee kwamba baada ya Gharib Haji Manara basi itakuwa ni Gharib Sunday Manara kutokana na kauli ya Billnass, lakini pia kutokana na kuthibitisha kwa Haji Sunday Manara kwamba hilo swala limepita, sasa hivi ataitwa Ghalib Sunday Manara. Bado walikuja macelebrity kibao ambao nao walikuja kucomment. Alikuja MC Garabi akasema mashallah, hongera sana bro. Alikuja Gharib Mzinga akasema sina mtaa mimi, akaweka emoji fulani hivi ya kucheka. Lakini pia alikuja Oscar Oscar, yeye akacomment akasema kwa nini usimpe jina langu, sijapenda. Haji Manara akaja kureply akasema sitoi majina ya walevi na wavuta bangi. Hawa ni watu ambao huwa wanataniana siku zote. Ukifuatilia comments za Oscar Oscar, lakini pia ukifuatilia machapisho kadhaa ya Haji Sunday Manara utakuja kugundua hawa watu huwa wana chemistry nzuri, lakini pia ni watu ambao wote wanapenda masiara na vitu kama hivyo. Na hata kama utakuwa umefuatilia katika birthday ya Haji Manara, Oscar Oscar aliweza kuhudhuria, na hivyo hivyo masiara yao waliweza kuyaonesha public katika events hiyo. Hapa alikuja mwingine anaitwa Baraka underscore super underscore furniture akasema kwa hiyo mtoto namuita jina kisa mtu fulani, akaweka emoji fulani ya kucheka. Haji Manara kama unavyojua huwa hapendi kupitwa na comments za ambazo anahisi zinakuwa zinamdisappoint. Akaja akaandika kwamba mbona wewe umeitwa jina la Mpenja, kwa maana ya Baraka akiwa anamaanisha. So ni kauli ambayo Haji Manara huwa hapendi kabisa watu kumdisappoint kutokana na kile ambacho huwa anakiandika. So hiyo ni taarifa kutoka kwenye kurasa za Haji Sunday Manara baada ya kupata mtoto wa kiume na baada ya kuthibitisha kwamba mtoto wake sasa hivi ataitwa Ghalib Haji Manara. Lakini pia tumeona kwenye comments kwamba atabadilisha baada ya Billnass kumshauri kwamba aitwe Ghalib Sunday Manara kutokana na uwepo wa GSM kwa maana ya Ghalib Said Mohamed, basi naye atakuwa ni GSM kwa maana ya Ghalib Sunday Manara. Una mtizamo gani kutokana na kauli hizi? Una mtizamo gani kutokana na Haji Sunday Manara kumuita mtoto wake jina hilo? Weka comment yako hapo, lakini pia nikukumbushe kuendelea kutune on na kustay tuned kwa update zaidi kutokea hapa. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello Again.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.